Kwenye taarifa nyingine ya tanzia, watu 14 wamefariki kwenye ajali iliyotokea mapema leo katika eneo la Migaa huko Molo, kaunti ya Nakuru, baada ya trela moja lililokuwa limebeba kahawa kupoteza mwelekeo na kuigonga matatu ya Kitale Shuttle iliyokuwa inatoka Eldoret ikielekea Nakuru. Dereva pamoja na abiria wote 11 waliokuwa wameabiri matatu hiyo, miongoni mwao mtoto mmoja, walifariki papo hapo. Dereva wa lori lililohusika kwenye ajali pamoja na utingo wake pia walifariki papo hapo. Kamanda wa polisi wa Molo Timon Odingo amethibitisha ajali hiyo huku miili ikipelekwa katika hifadhi ya maiti.
Hapo mahali Migaa kuna kabump, hii matatu ikajaribu kuslow down ichukue bump, then lori ilikuwa imekuja ni kama ilikuwa ime lose control kabisa. Sasa ku avoid matatu ikagonga hii wall yenye imewekwa kuseparate barabara, ikaangusha hizo wall 20 of them. In the course akarudi kwa barabara na akaingia kwa matatu. Sasa as a result of this tulipoteza watu 13 ile tumehesabu.
3 months ago simewa, kuna basi hapa ilikongana tena na gari ndogo. Kwa hivyo serikali afanye juhudi, atoe pumps, wasimaliza hata mwezi, wakucha atoe venye alitoa ya kupanda juu, atoe saa hii.
Ile kitu ningetaka serikali itusaidie kwa hii barabara juu imemaliza watu wengi sana hapa hivi kwa hii pande ya Migaa. Serikali ichukue jukumu lake, ikuje isibe hii kabo nini ka mtaro kenye kiko hapa hivi. Kama ingekuwa imezibwa hii mtaro, nafikiri ingesaidia pakubwa sana.
Bado kwenye taarifa nyingine ya tanzia, mwanafunzi wa